Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo niko live Ukhty Jabu binti Maulidi. Naam, kwa majina nafahamika kama Majabu Maulidi, ila ukiniita Ukhty Jabu pia ninakuitikia. Ninachokuomba mpenzi mtazamaji wa Ukhty Jabu TV ni kusubscribe YouTube channel hii, kulike na kushare na marafiki. Kwani utakapo share mambo haya ya Mwenyezi Mungu, hakika Allah atakulipa siku ya Kiyama. Leo nimekuja na jambo moja tu ambalo ningeomba tuwe sambamba. Naamini utapata kitu, nami pia nitapata kitu. Utaweka athari katika moyo wako, nami pia nitaweka athari katika moyo wangu. Mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika zama za mwisho watu watafanya mambo matano na watasahau mambo matano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiri katika zama za mwisho watu watafanya mambo matano na watasahau mambo matano. Sasa leo hii binti Maulidi nimekuletea mambo matano hayo ambayo Mtume aliyatabiri kwamba itakapofika zama za mwisho watu watayaacha na wengine watayafanya. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema watu wataipenda sana dunia na wataisahau akhera. Nadhani ni jinsi gani tunaona watu tunavyoshughulika na dunia, kwenye starehe, kwenye muziki, watu wanakunywa mapombe, yani ili mradi tu dunia iwe mbele, akhera isahaulike. Kwa hiyo watu wataipenda sana dunia na wataisahau akhera. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema watu watapenda sana mali na watasahau ahmali. Leo hii asubuhi mtu akiamka anawaza kazini, akirudi usiku kachoka. Asubuhi sio kusema mtu kaamka apate swala then ndio aende kazini, muda wa kuswali pia hana. Astaghfirullah. Mtu anawaza kwenda kutafuta, akirudi alale, asubuhi anawaza kutafuta, akirudi alale. Kwa hiyo ahmali hana muda nayo, hata kusema kwamba niko dukani nishike tasbihi nimtaje Allah, mtu muda huo hana. Kwa hiyo anawaza tu mali, ajenge nyumba nzuri, mashamba anunue, magari ya kifahari, ila muda wa ahmali hana. Jambo la tatu ambalo Mtume Muhammad alitabiri katika zama za mwisho, alisema watu watapenda sana vilivyoumbwa na watasahau muumba. Yaani watu watapenda sana vilivyoumbwa na watamsahau aliyeviumba. Leo hii mtu ana mapenzi sana na mwanae. Leo hii mtu ana mapenzi sana na mke wake. Lakini yule aliyemuumba mke wake na mwanae habari naye hana. Kwa hiyo tunajisahau sana, na Mwenyezi Mungu anasema katika mapenzi ambayo unatakiwa upende, cha kwanza mpende Mola wako, mpende mtume wako, afu watatu mchague wa kumpenda. Jambo la nne ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiri, alisema kwamba watu watafanya sana madhambi na watasahau toba. Leo hii tunaona kufanya madhambi imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Kusengenyana, zinaa imekuwa ni rahisi sana, watu wanazini ovyo ovyo, watu wanauana, watu wanapigana, watu wanadhulumiana, watu wanacheza makamali. Kwa hiyo lakini mambo yote haya yanafanyika, lakini muda wa kutubu mtu hana. Kwa sababu gani muda wa kutubu mtu hana? Sisi wanadamu tunaamini kwamba bado muda wa kuishi upo. Mfano ukute kama mimi labda nawaza hapa kufa labda miaka 60 huko 70, kumbe la hasha, hatujui muda wala saa. Huenda nikitoka hapa katika klipu hii na dakika 2 tu mbele, Israeli ananifuata anachukua roho yake. Kwa hiyo tunafanya sana madhambi, tunasahau toba. Na kitu ambacho sisi tunatakiwa tusijisahau cha kwanza ni kufanya istighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu tunateleza, tunakosea sana. Kwa sababu hata hiyo siku ya siku mwanadamu atakapoonyeshwa makosa yake atauliza, Mwenyezi Mungu, hadi hili pia liliandikwa? Liliandikwa. Kwa hiyo kama yapo makosa ambayo sisi hatutoamini siku hiyo kwamba kweli tuliyafanya, kwa hiyo tunatakiwa tufanye istighfari, tusijisahau. Na jambo la tano na la mwisho, Mtume alisema watu watajenga sana majumba ya kifahari na watasahau makaburi. Leo hii tunaona ndugu yangu Muislamu, majumba, kuna majumba ukiingia unashangaa, hapa anaishi malkia gani hapa? Anaishi mfalme gani hapa? Lakini ni binadamu. Mimi kama wewe, mtu anaishi katika nyumba nzuri sana, ila kaburi lake hana habari nalo, hajiandalii kaburi lake. Kwa sababu gani? Tufanye yote, twende mbele turudi nyuma, lazima tulichokuwa nacho tutakiacha hapa hapa na tutaelekea kutana na Mola wetu.
Kwenye makaburi yetu. Je, kwenye makaburi yetu tumeandaa nini? Dunia kweli tushaitengeneza, tuna nyumba nzuri. Ukatazi kuwa na nyumba nzuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri. Je, kaburi lako nalo ni zuri? Swali la kujiuliza, umemwandalia nini Mola wako utakapokutana naye? Mimi sina mengi sana ya kusema. Leo nilikuletea hayo tu, Binti Maulidi, ila ninachokuomba mdau wangu, usisahau kusubscribe YouTube channel hii. Na kupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mpaka siku nyingine tena, wa hadha, assalamu alaikum.